Barabara mtazamaji, popote ulipo, ninakusabahi nikitumai kwamba Jumatano yako imekwendea vema. Popote ulipo, karibu kwenye taarifa zetu za upeo wa TV47. Kama kawaida, tumekuandalia taarifa kemkem kutoka maeneo tofauti humu nchini, lakini kwanza kabisa ni vidokezo. Mwanaharakati Boniface Mwangi na mwenzake Agatha hawajulikani walipo kwa siku ya pili mfululizo nchini Tanzania.
Whatever the issue is between the two governments, I can't speak to that because my husband has got nothing to do with it. If they have any issues, they should sort them on their own and leave my husband out of it. If my husband has anything to do, they need to come out and be very clear about whatever that is.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC yafichua kuwa zaidi ya wafanyakazi 500 wa umma wanafanya kazi kwa kutumia vyeti gushi. Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC yamuita aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kujibu madai ya uchochezi kutokana na kauli zake kuhusu machafuko ya kisiasa ya mwaka 2007.
Certainly, these thoughts are not only appalling, but dangerously insensitive to the pain, to the loss, and the trauma suffered by thousands of Kenyans during one of the darkest chapters in our history.
Imegonga saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ishara ni Catherine Simaloi. Seneta maalum Gloria Orwoba amepata afueni mahakamani na kuhusiana na kutimuliwa na chama cha UDA na pia spika wa bunge la Seneti Amason Kingi kutangaza kuwa nafasi hiyo imewachwa wazi. Hakimu Lawrence Mugambi alisitisha kutimuliwa kwa Orwoba hadi pale kesi yake itasikizwa na kuamuliwa. Chama tawala cha UDA kupitia kamati yake ya nidhamu kiliamrisha kutimuliwa kwa Orwoba baada ya kuhudhuria mkutano wa aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i.
The Secretary General of the United Democratic Alliance, UDA, Party wrote to the Speaker of the Senate, notifying the Speaker of the Senate that nominated Senator Gloria Orwoba has been expelled from the party. By the same letter, the Secretary General of UDA further notified the Speaker of the Senate that the said nominated senator ceased to be a UDA nominee to the Senate. In the same letter, the Secretary General also requested the Speaker of the Senate to issue a declaration of a vacancy of the seat being held by Senator Gloria Orwoba.
Tuzidi kukutaarifu mtazamaji nanyi kuwa Tume ya Kitaifa ya Muungano na Maridhiano nchini NCIC imeshtumu vikali matamshi ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusiana na matamshi yake kuhusiana na ghasia ya baada ya uchaguzi iliyoshuhudiwa nchini katika uchaguzi wa mwaka 2007. Aidha, tume hiyo imewaonya wanasiasa kutojihusisha na siasa za kikabila. Mwanahabari wetu Samira Mohamed na uketo wa taarifa hiyo.
Kufuatia kesi ya mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya aliyekamatwa kutokana na semi zake za chuki na hatimaye kuachiliwa kwa dhamana, Tume ya Muungano na Maridhiano nchini, yani NCIC, imemtaka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kujiwasilisha mbele ya tume hiyo.
Because as you might remember, some weeks back, we also censured him publicly because of some utterances that he made. And therefore, yes, we have summoned him, and once he comes, then we will go through it.
Wakimkashifu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kufuatia matamshi yake kuhusiana na ghasia baada ya uchaguzi iliyoshuhudiwa nchini katika uchaguzi wa mwaka 2007. Tume hiyo imetaja matamshi hayo kuwa kejeli kwa manusura wa machafuko hayo.
He referred to the 2007-2008 post-election violence as a Christmas party. Certainly, these thoughts are not only appalling, but dangerously insensitive to the pain, to the loss, and the trauma suffered by thousands of Kenyans during one of the darkest chapters in our history.
Tume hiyo iliendelea na kuwaonya wanasiasa dhidi ya kushiriki siasa chafu ya uchochezi ambayo itawagawanya wananchi kwa misingi ya kikabila, haswa katika wakati huu ambapo uchaguzi umekaribia, huku wakidai kuwa watashirikiana na idara za usalama nchini kuhakikisha uwajibikaji wa viongozi.
We urge all leaders to rise above divisive politics and commit to issue-based engagement that puts the interest of the nation above personal and ethnic agendas. We have observed with deep and growing concern the early signs of political mobilization along ethnic lines.
Hata hivyo, tume hii ilijipata pagumu kuelezea iwepo tume hiyo inaegemea upande mmoja wa kisiasa na kuwainda waliokuwa katika upinzani na kuwaachilia huru walio serikalini.
We are actually very fair. We treat all Kenyans equally. And we have summoned governors, senators, any Kenyan.
Mtazamaji, licha ya taarifa zilizodai kuachiliwa kwa mwanaharakati Boniface Mwangi hapo jana, familia yake imekanusha madai hayo ikisema kuwa hawajapokea taarifa rasmi yoyote kuhusu hatma yake. Mwangi alikamatwa nchini Tanzania siku ya Jumatatu akiwa jijini Dar es Salaam kuhudhuria kesi ya mwanasiasa wa upinzani Tundu Lissu. Leo familia yake ilifika katika ubalozi wa Tanzania hapa jijini Nairobi wakitafuta jibu moja tu: yuko wapi Boniface Mwangi?
Kwa sasa mwanaharakati Boniface Mwangi bado hajulikani alipo. Tayari ni zaidi ya masaa 72 tangu taarifa za kuzuiliwa kwake zianze kusambaa kutoka Dar es Salaam,
This country, a lot of execution.
hali ambayo imeibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa familia yake na wanaharakati wenzake. Leo familia ya Mwangi ilifika katika ubalozi wa Tanzania jijini Nairobi wakijaribu kufuatilia kwa karibu taarifa kuhusu alipo, lakini bado bila mafanikio.
Let me in. I seemed like they didn't have any information more than what we know. They have assured me, they welcomed me though,
Taarifa za jana jioni zilidai kuwa Mwangi alikuwa tayari kuachiliwa na kurejeshwa nchini, lakini familia yake imekanusha hilo.
on his well-being, if he's safe, if he's even where he's being held, because the way I know him, he'd have made contact. So I don't know. I don't know whether he's safe.
Kwa mujibu wa wanaharakati walioko Dar es Salaam, wanadai kuwa Mwangi aliondolewa kituoni kwa kutumia gari la kijeshi, jambo ambalo limeongeza sintofahamu.
Has been seen being taken to the airport. But we had our contacts in the airport. We had Kenyans coming back from Tanzania, and we asked them to be on the lookout for Boni. Nobody saw Boni.
Mwangi alikamatwa akiwa na wakili kutoka Uganda, Agatha Atuhaire, ambaye pia anadaiwa kuachiliwa, lakini hadi sasa wanaharakati nchini Uganda wameeleza kuwa hakuna ushahidi rasmi wa kuachiliwa kwake, huku sababu ya kuzuiliwa kwao zikiwa bado hazijafahamika.
To observe a judicial process by any means is fully within the laws of Tanzania. Up to this point in time, no one has come forward, even those of us who are stopped at the airport, no one has come forward to state clearly the mistake, the crime that had been committed.
Kwa sasa kimya cha mamlaka za Tanzania kimeacha maswali mengi kuliko majibu.
It's been very difficult because Boni fights for people. It's not fair, it's not right.
They need to release him and send him home.
Ya Boniface Mwangi. Kila dakika inayopita bila taarifa rasmi ni mzigo unaozidi kuwa mzito zaidi. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Asante sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Na Rais William Ruto hii leo amekutana na viongozi kutoka eneo la Ukambani katika ikulu ya Nairobi. Katika kikao hicho, kiongozi wa taifa alitumia fursa hiyo kusisitiza hatua alizochukua tangu alipoingia mamlakani na kuapa kutolegeza kamba katika juhudi za kuboresha maisha ya Wakenya. Kama anavyoeleza mwanahabari wetu Quinto Wafula, rais pia alikemea vikali wale aliowataja kama wanaokosoa miradi inayolenga kuinua maisha ya wananchi.
Right decisions.
Mapema leo katika ikulu jijini Nairobi, kiongozi wa taifa alijumuika na viongozi hao, na licha ya cheche zilizoteka anga katika siku za hivi majuzi, Rais Ruto ametaja hatua kubwa ambazo taifa limechukua tangu alipotoa madaraka na kisha kufungua pazia kwa maamuzi ambayo amekuwa akiyazingatia.
And I want to thank God that today we are reaping the benefits of the sacrifices that we made. This affordable housing is going to change this country. You will not recognize Kenya in 10 years.
Rais amepigia upato mabadiliko mengi ambayo ametekeleza katika sekta ya kilimo, ikiwa ni pamoja na kilimo cha miwa, majani chai, kahawa na pembejeo nafuu kwa wakulima wote. Rais akiwakemea vikali viongozi ambao wameendelea kupinga mabadiliko katika sekta hizo licha ya nafuu kwa wakulima walioteseka kwa muda mrefu.
Ina sort out chakula. Ya pili inatupatia products ya agro processing. Ya tatu inatusaidia exports. So there is no way we can reduce our investment in agriculture.
Ruto vilevile amesifia bima ya SHA akitaja kuwa NHIF ilikuwa na ulaghai mwingi pamoja na kukosa manufaa kwa Wakenya wote kwa usawa.
Na health insurance program. And that is why I am insisting this thing must be universal. And shortly, we are going to roll out a national program of getting every Kenyan on board.
Pamoja na hayo, rais amejivunia mabadiliko katika sekta ya elimu ikiwa ni pamoja na kuwezesha mtaala wa CBC na kuweka sawa hali katika vyuo vikuu vya umma nchini vilivyokuwa vinazama. Isitoshe, pia amesifia kuboreka kwa thamani ya shilingi ya Kenya akisema kuwa hatua hizi zote zitaiweka Kenya katika orodha ya mataifa bora ulimwenguni.
I am prepared to put my name on the line because I know we are doing the right thing. Kwa mapenzi ya Mungu, nchi hii itabadilika.
Quinto Wafula, TV47.
Na huku haya yakijiri, ongezeko la visa vya vyeti gushi vya kitaaluma katika sekta ya umma limesababisha wito wa mageuzi ya kimfumo na kuongezeka kwa umakini zaidi katika kuzuia visa hivyo katika sekta zote humu nchini. Kati ya jumla ya sampuli 55,000 zilizowasilishwa kwa Baraza la Kitaifa la Rasilimali nchini, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi imesema zaidi ya vyeti 1,000 vya ulaghai vimeripotiwa kutoka katika mashirika ya umma 91. Mwanahabari wetu Mike Kagwongo anaarifu zaidi.
Katika kongamano la maadili ya uadilifu lililofanyika jijini Nairobi, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imesema inachukua hatua kali dhidi ya watumishi wa umma waliotumia vyeti bandia kupata ajira. Akizungumza kwenye kongamano la maadili na uadilifu hapa jijini Nairobi, mkurugenzi mkuu wa EACC Abdi Mohamud amesema kuna jukumu muhimu katika kukuza uadilifu kwenye sifa za kitaaluma katika juhudi za kutokomeza visa hivyo.
Apart from the prosecutions or administrative action taken against the suspects by the entities, the Commission has also prioritized the recovery of salary of any other or any other benefit derived on the basis of employment acquired through fake certificates.
But we have come to the place where we realize that this is actually a pandemic. It is widespread across different sectors. And as EACC, we only deal with those people in the public service.
Tangu mwaka 2022, tume hiyo imepokea jumla ya ripoti 549 kuhusu kugushi sifa za kitaaluma.
Kati ya hizo, kesi 134 za uchunguzi zimekamilika, 85 zikiwasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma na 33 zinaendelea mahakamani. EACC pia inapanga kuregesha mishahara na marupurupu yaliyolipwa kwa njia ya udanganyifu kwa watu waliopata ajira kwa kutumia stakabadhi za kughushi, sambamba na kuchukua hatua za kisheria dhidi yao.
But we will also seek to recover all the salary that they have earned in the period that they have served under those fake certificates.
Wakati ikifanya kazi na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP kuwashtaki wahalifu chini ya sheria husika, ikiwa ni pamoja na kanuni ya adhabu na sheria ya kupambana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi. Tume hiyo pia inashirikiana na Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini, Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu, Tume ya Huduma ya Walimu na Idara ya Upelelezi wa Jinai nchini ili kuhakikisha kuwa kuna ukaguzi wa kina wa kuhitimu.
And that is why when you go across institutions of government, you get very incompetent people. Decision making is wanting. People don't take command, they don't take charge of the institutions.
Lengo kuu la mkutano huo lilikuwa kubuni mazungumzo ya kitaifa kuhusu kughushi sifa za kitaaluma na kuwaleta pamoja washikadau wakuu katika juhudi za kusaka suluhu mwafaka. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Na serikali imetoa shilingi bilioni 22 kama mgao wa fedha za muhula wa pili kusaidia kuendesha shughuli katika taasisi zote za elimu ya msingi ya umma. Kupitia barua, Waziri wa Elimu Julius Ogamba alitangaza kuwa jumla ya shilingi bilioni 22.02 zimetengwa na kutolewa katika viwango mbalimbali vya elimu ya msingi. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 1.37 zimetengwa kwa ajili ya elimu ya msingi bila malipo, shilingi bilioni 8.90 kwa elimu ya shule za kutwa, shilingi bilioni 119.4 kwa elimu ya mahitaji maalum na shilingi bilioni 11.63 kwa elimu ya sekondari. Aidha, Ogamba amewahimiza wakuu wa shule kuhakikisha matumizi bora na uwajibikaji wa rasilimali za umma, huku akionya vikali dhidi ya kutozwa au dhidi ya utozaji wa ada au michango isiyoidhinishwa kwa wazazi. Fedha hizi zinajiri huku kukiwa na hisia mseto kuhusu ucheleweshaji wa mgao wa fedha shuleni mara kwa mara, hali ambayo inaathiri shughuli za masomo shuleni. Na kwa miaka zaidi ya 20, Naseru Kiriambu amekuwa akiishi kama mkimbizi katika nchi yake mwenyewe. Mwaka wa 2005 alilazimika kufurushwa kutoka eneo la Mukutani, Baringo Kusini, sehemu aliyopata nyumbani kwa maisha yake yote. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine, maisha ya ukimbizi yamekuwa changamoto isiyoisha, hasa wakati wa mvua kubwa ambapo watoto wanaugua na uhaba wa mahitaji ya msingi unazidi kuwakumba waathiriwa.
Baada ya watu 11 kuuawa akiwemo mtoto wake Naseru, alilazimika kutorokea eneo la Marigat kwa miongo miwili. Lakini amani iliporejea, Naseru na familia nyingine 500 zilizokimbia makazi zilirejea nyumbani ili kuanza upya maisha yao. Tangu mwaka wa 2005 Naseru hajarejea nyumbani kwake katika eneo la Mukutani. Walipofika Mukutani hawakuweza kubaini kuliko kwa nyumbani kwao. Kwa hivyo familia hizo zikaweka kambi mpya huko Mukutani na kuipa jina la New Jerusalem, huku wakianza mchakato wa kuanza maisha yao kwenye kambi.
Sasa mimi naona changamoto wakati tulikuja hapa mvua ni mingi na hakuna manyumba.
Hata hivyo, uhamishaji huo ulikuja na changamoto zake lukuki, uhaba wa chakula na malazi, huku mvua kubwa inayonyesha katika maeneo mengi nchini ikitatiza hali. Watoto wadogo wameugua kutokana na baridi na pia kuteswa na magonjwa mengine kama malaria.
Wakati tulifika hapa Hatuna manyumba ya kuishi, hatuna hima, nyasi hakuna, hakuna hii milima, unaishi chini ya miti.
Mvua ananyeshea na hakuna watoto wadogo, wamama wengi amejifungua kwa ndani ya hii kambi na hakuna dawa, madawa hapa, hakuna hospitali.
Msemaji wa jamii ya Ilchamus, Mhandisi Edwin Lekeriap, anasema jamii za Pokot, Tugen na Ilchamus zimekumbatia amani na kukubaliana kuishi pamoja kwa amani. Hata hivyo, kurejesha maisha yao ya awali ni changamoto kwao zaidi.
Pokot, the Ilchamus, the Tugen are living together. There's no hostility. This shows that these people want to live together. They want to start their life the way they used to live together. They want to embrace each other. And that is the only way we will have peace and continue maintaining the peace that is there.
Anasema kuwa zaidi ya familia 500 hazina vyanzo endelevu vya mapato, huku akihimiza kuwepo kwa juhudi za ushirikiano za Wakenya ili kusaidia familia hizi.
I appeal to all well-wishers to come to us and help us resettle these people by providing or helping us build them houses where they can live as they restart their livelihood.
Mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren aliitaka Wizara ya Mipango Maalum kutenga mgao wa bajeti kwa waathiriwa wa ujambazi ambao sasa wanarejea nyumbani.
Na tunasema kama Baringo Kusini, mkora yeyote serikali wachukua hatua, washike, wafanyie kazi yao kisheria. Mkora ni mkora, haina community, haina kabila, mkora ni mkora.
Mukutani, ambayo ni makao makuu mapya ya kaunti ndogo ya Baringo Kusini, umekuwa mpaka unaozozaniwa kati ya jamii mbili kwa miongo kadhaa ya migogoro na kusababisha maafa mengi. Chichi Josephine, TV47.
Asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Waziri wa Kilimo nchini Mutahi Kagwe amesema kwamba kuondolewa kwa kodi kwenye vifaa vya ufugaji kutaboresha pakubwa sekta ya chai ya Kenya ili kuzuia katika nchi za ng'ambo na kuongeza faida kwa wakulima. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya chai katika kiwanda cha chai cha Gacharage, eneo bunge la Kigumo, Kagwe alisisitiza mikakati ya serikali kuboresha maisha ya wakulima wadogo wa chai, mojawapo ikiwa ni kuhakikisha mbolea imewafikia kwa wakati unaofaa. Mwanahabari wetu Robert Gakure na maelezo zaidi.
Kenya inajivunia kuwa na wakulima wadogo wa chai wapatao takriban 650,000 huku chai ikichangia hadi robo moja ya mapato ya kigeni ya Kenya. Na ili kuimarisha sekta hii, Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amesema kwamba serikali imewekeza katika viwanda vya ufungaji kwa matumizi ya pamoja vinavyokusudiwa kuboresha ubora wa ufanisi wa ufungaji wa bidhaa za Kenya hasa chai.
The government is going to invest in packaging plants, what we are calling the common user facilities. There is going to be one in Dongo Kundu and another one towards Nakuru.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya chai katika kiwanda cha chai cha Gacharage, eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a, Mutahi alisisitiza kwamba kuondolewa kwa kodi kwenye vifaa vya ufungaji kunatarajiwa kurahisisha michakato ya usafirishaji na kuwapa wakulima faida zaidi kutokana na mazao yao.
We have removed duty on packaging material. So from now henceforth, wale ambao walikuwa wanapack chai in the DMCC in Dubai, you are better off now. It is cheaper for you to pack tea in Kenya than to pack tea outside Kenya.
Aidha, Kagwe aliwahakikishia wakulima kwamba serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha mbolea zinawafikia wakulima kwa wakati na zinapatikana kwa urahisi. Viongozi waliohudhuria wakiongozwa na mbunge wa Kigumo Joseph Munyoro walisisitiza umuhimu wa kuzingatia mahitaji na ustawi wa wakulima wa chai katika mchakato wa kufanya sera na vilevile umuhimu wa kuimarisha biashara kati ya Kenya na nchi zingine.
As members of parliament, I think it's our duty, an onerous duty, to ensure that any regulation we pass in parliament goes directly to benefit the farmer.
We impact to about 10% of Kenya population.
About 5.5 million people feed through the hands of these tea farmers.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Sasa tudunde viwanjani. Mashindano ya pool ya Eldoret yaling'oa nanga hii leo katika mkahawa mmoja kaunti ya Uasin Gishu. Michuano hiyo imevutia zaidi ya wachezaji 300 wa kiume na wa kike ambao wanashindania zawadi ya shilingi milioni 2.6. Mashindano haya yataendelea kesho na kukamilika siku ya Jumapili. Katika baadhi ya matokeo ya leo, Jamal Ibrahim alimtimua Peter Maranga, Patrick Rotich akambandua Job Karanja, Bernard Rotich akamcharaza Alpha Wigwa, huku Isaac Nchore akimlima Geoffrey Mwendo. Raundi ya pili itafanyika kesho kabla ya raundi za 3, 4 na maondoano.
There's a different way that people think about the sport. Right now, I do it, I play pool for a living. And you telling that to someone that is 40 and above, they look at you like, are you even serious? You're playing pool for a living. It's a professional sport. And a lot of people feel like pool is a sport that wastes a lot of time.
We need to start this game being played in our university games. We need to play it in high school. We normally have the national term A games, national term 2 games, where we have all other sports and we don't have the pool table as a sport.
Kwanza ya mashindano ya gofu ya Sunshine Development Tour kanda ya Afrika Mashariki yataanza mapema mwezi Juni humu nchini. Raundi ya kwanza ya michuano hii itaandaliwa katika uwanja wa Thika Greens Golf Resort kuanzia tarehe 3 mwezi Juni hadi tarehe 6 mwezi Juni. Raundi ya pili itafanyika katika uwanja wa gofu wa Ruiru kuanzia tarehe 9 mwezi Juni hadi tarehe 11 mwezi Juni. Mashindano haya yatavutia wachezaji wa kiume na wa kike 80 kutoka Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na Kenya. Watakuwa wakishindania zawadi ya kitita cha shilingi milioni 2. Manchester United itakuwa na matumaini ya kutinga taji lao la pili la kombe la Uropa watakapomenyana na wapinzani wao Tottenham Hotspur usiku wa leo katika fainali la dimba hili jijini Bilbao. United walijikatia tiketi.
Asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Shukran kwako mtazamaji siku zote kwa kushabikia runinga hii ya TV47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ishara ni Catherine Simaloi. Kwa heri kwa sasa.